Ya kukutofautisha na wengine, neema inayotokana na haki yenye uwezo wa kukutofautisha na wengine. Bwana sifiwe, haleluya. Nitakufundisha kwa lugha nyepesi sana kwa habari ya neema. Hata hapo ulipo ni neema ya Mungu ipo pamoja na wewe. Yesu asifiwe. Kuiona siku hii ya leo ni neema ya Mungu tu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu neema aliyonikirimia mimi ni tofauti na wengine, imenifanya niwe tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Iwe ni kwenye huduma, iwe kwenye masomo, iwe ni kwenye namna zozote zinazohusu maisha yangu, neema ya Mungu ambayo imekuwa pamoja nami imenitofautisha na wengine. Na wewe ni hakika ya kwamba neema ambayo Mungu ameiachilia kwako imekutofautisha na wengine. Na hiyo neema kama haujaona kutofautishwa bado, endelea kumwomba Mungu neema hiyo ikujie, kwa sababu neema inapokuja kwako imebeba haki ambayo mbele za Mungu ukienda ukidai kwamba Mungu, haki yangu ni hii, Mungu anakupa haki. Yesu asifiwe. Ukipata neema ukamwita Mungu, ukipata haki mbele za Mungu, yeye atakaposikia sauti yako ukimwita kwa habari ya maisha yako, hata nyamaza, atakupatia kile unachokihitaji. Unapopata neema, umepata kibali, na kibali kinakupa uwezo wa kudai haki mbele za Mungu. Maana yake nini? Unapopata neema, umepata kibali cha kusikilizwa na Mungu, umepata kibali cha kuhudumiwa na Mungu. Hata kama wakati mwingine upo kwenye nyakati ngumu za kukata tamaa, unapokuwa na neema, una kibali cha kumwambia nyakati hizi ni mwisho leo, na Mungu anaachilia kama ulivyoomba. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaposema neema ni kibali au upendeleo ambao mtu anapewa na Mungu juu ya jambo lolote. Neema ni kibali au upendeleo anaopewa na Mungu, ambao mtu anapewa na Mungu juu ya jambo fulani kuhusu maisha yake. Maana yake nini? Unapopata neema una upendeleo ambao huo upendeleo kuna wengine hawajapewa. Huo upendeleo kuna wengine wameutafuta lakini hawajaupata. Huo upendeleo ulio nao kuna wengine wamesugua magoti kila itwapo leo lakini hawajapata. Lakini wewe ulipopiga magoti ukamwita Mungu kwa sababu ya neema ambayo Kristo aliiachilia juu yako, kwa sababu ya neema ambayo Kristo alikufa msalabani ikakujia wewe, unapopiga magoti ukasugua magoti ukamlilia Mungu, Mungu anakupa upendeleo. Kwa nini uwe wewe? Unaweza ukajiuliza, kwa nini wewe umjue Mungu na asiwe mtu mwingine umjue Mungu? Wewe ukaishi maisha kama ya yule mtu mwingine anayoishi ya duniani. Lakini wewe kwa nini upewe upendeleo wa kujua kwamba kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu? Ni neema ambayo imebeba upendeleo na kibali cha tofauti sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Neema imebeba nguvu ya kumtofautisha mtu na wengine. Maana yake nini? Wakati ambao wewe unaomba jambo hilo hilo, aidha jambo la kufanikiwa kimaisha, kuna mwingine pia anaomba neema hiyo ya kufanikiwa kimaisha, lakini mtu mmoja anapotofautishwa na mwingine ni pale majibu yanapotoka kwa mtu mmoja. Jibu linapokuja kwako, Mungu anapokujibu kwamba umeomba neema hii, umeomba nikuinue hapa, umeomba nikuvushe hapa, sasa ni wakati wa kuyafikia yale ambayo umeyaomba. Kuna mwingine aliomba kama wewe, lakini alinyimwa. Na si kwamba Mungu hamsikii kwa wakati huo, yawezekana wakati wake haujafika, lakini wakati wako umefika. Yawezekana wakati wake.
Lakini hajapata